Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Hassani Ali Alfani almaarufu kama Kindamba JR. Na nimekuja hapa kama mshiriki wa timu ya Mbuyuni, mpira pesa, mpira fitina. Ndio si hao. Hatujawahi kufungwa na watoto wadogo. Mpira pesa, mpira fitina, mpira mipango.
Sawa, mpira pesa, mpira mipango. Je, kwenye group stage unaonaje kwa timu ambazo umekutana nazo? Je, wewe ni bora zaidi kuliko wao?
Kundi langu ni mimi ndio bora, sio kundi langu tu. Timu zote zilizoshiriki mimi ndio bora kuliko wao. Wananijua.
Kwa hiyo mpaka finali.
Wananijua. Ya no, sikuwahi kufika finali ila nilishia nusu finali. Kwa figisu figisu tukabasi tukatoka.
Neno moja la mwisho kwenye timu yako.
Neno moja la mwisho kwa kwanza tunapenda kuishukuru media ya MBU Cup kutuletea mashindano haya huku kwetu. Imekuja kutuibulia vipaji, kuna watu wana vipaji ila tukupata masponsa kama hawa wa kuleta ligi. Tunashukuru sana kwa MBU Cup.
Naitwa Kesi Matias, ni kiongozi wa timu ya Tegeta A. Mimi nimeitwa na MBU Cup kushiriki mashindano haya. Mimi nimeyapokea vizuri na nimekuja kushiriki. Siwezi kusema mimi niko bora kutokana na wapinzani wangu wote siwajui, mimi mgeni. Mimi nasema hii mashindano kama mtu anajitapa tutakutana uwanjani. Kama ipo vizuri tutakutana uwanjani. Mpira una matokeo matatu. Kuna kushinda, kufungwa, kutoa sare. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba mimi niko bora, ila uwanjani ndo utaniona kama niko bora au siko bora. Mimi yangu ndo hayo.
Kwa hiyo kwenye group stage wewe unaonekana wewe ndo
Kwenye kundi langu nakutana na Visiwani tarehe 20. Visiwani timu sijui sababu mimi ni mgeni huko. Ila
Tegeta mnasifika kwa kuchukua Ndondo Cup wengi sana kwa sababu sio timu. Je, umejipanga vipi kucheza wachezaji wa ndani watu wa Tegeta kuwakuza au kama nini?
Tegeta ziko mbili, sio Tegeta B. Tegeta B wanachukua Tegeta, wanachukua Ndondo. Mimi natokea Tegeta A.
Kwa hiyo
Tegeta A sisi tuna vipaji, haina haja ya Ndondo. Vipaji vyetu vya ndani vinatutosha.
neno moja la mwisho kwa timu yako ya Tegeta.
Timu yangu ya Tegeta mimi nimejipanga kwa mashindano haya MBU Cup unaofanyika uwanja wa Marobo Muungano, na mimi nipo tayari kushiriki. Na kundi langu mimi nitakuwepo, nitashiriki mwanzo mwisho.
MBU Cup ni kwamba kuleta burudani na pia kuibua vipaji vya michezo kwa kupitia mpira wa miguu. Lakini lengo lingine ambalo ni la option, tumepanga kwamba media yetu ni bado iko changa, bado inajitafuta, hivyo tumeamua kwamba tuipeleke kwa jamii, kwa sababu MBU Club Digital ni ya jamii. Kwa hiyo tumeamua sasa hivi tuweze kuitengenezea matukio tofauti tofauti ili mradi jamii wafikie. Na MBU Club imejikita sana kwenye habari za kijamii. Tunahitaji sana kupata habari za kijamii. Kwa hiyo kupitia hii MBU Cup nadhani dhima yetu hiyo ya jamii kuifahamu, hasa jamii ya tabaka la chini, inaweza ikawa imefika kwa kiwango ambacho tunachokihitaji.
Sasa tukiachana labda na mpira wa miguu, kwa sababu ni MBU Club na ni jamii, kuna shughuli gani nyingine zitakazokuwa zinaendelea wakati mpira, yani wakati ligi inaendelea?
Shughuli zingine zitazoendelea, kuna vituo vya yatima tumeviteua ambavyo tutakuwa tunatembelea kupeleka vifaa tiba kinga. Nazungumzia chandarua, nazungumzia dawa za kujipaka kujikinga na mbu, na pia na dawa za kujipulizia katika nyumba ili kuondokana na mbu. Kwa hiyo tumechagua, kuna kituo cha yatima kinapatikana Marobo, kipo kisiwani kule. Tumepanga tupeleke hiyo misaada ikiwa ni sambamba na kuazimisha michezo ya kombe la MBU Cup. Kwa hiyo tutafanya pia na shughuli nyingine hiyo ya kijamii kwa kupeleka msaada wa vifaa tiba katika kituo cha kulelea watoto yatima.
Pengine ungeweza kutuambia mashindano haya yanaanza lini na mfumo ambao utakaotumika na klabu ambazo zitahusika katika mashindano hayo.
Klabu zitakuwa ni klabu zipatazo 20 zitashiriki. Tumezigawanya kwenye makundi manne, kundi A mpaka kundi D. Na kila kundi ziko timu 5. Na kwenye hizo timu 5 unatakiwa upate point, uvune point. Kwa kila kundi tunachukua timu mbili mbili ambazo zitaenda hatua ya robo finali, na ikitoka kwenye robo finali itaenda hatua ya nusu finali na kwenda hatua ya finali. Na tumeweza kuuliza swala la lini itaanza. Itaanza Jumatatu tarehe 11 Machi, ambayo ndo tunasema mwezi mtukufu nao unaanza. Pia kwa wale wanaofunga itakuwa ni sehemu yao ya burudani kabla ya kuweza kupata futari, wataweza kuangalia hiyo burudani ya football. Kwa hiyo tunaanza Jumatatu tarehe 11.
Labda zawadi kwa washindi mlizoziandaa.
Zawadi kwa washindi tulizoziandaa, mshindi wa kwanza atachukua seti ya jezi pia na mbuzi na kilo 50. Mshindi wa pili atachukua mipira miwili kilo 25 na pia atapata kuku wawili aina ya jogoo. Kwa hiyo tumeandaa zawadi hizo, lakini tofauti na hapo tumeandaa kuwa mfungaji bora, mfungaji wa bora na kipa bora. Mfungaji bora tutaweza kumpatia chandarua, tutampatia chandarua na tutampatia dawa za kuchoma na pia atajipatia na dawa za kupaka.
Bahati nzuri sana namshukuru Mungu kwa sababu tulikuwa na mashindano ya mipira kwa muda mrefu katika mtaa wetu. Sisi kama serikali, ndio maana nimesema tuko tayari kuweka usalama wa kutosha kuhakikisha kutokei vurugu, kwa sababu michezo ni burudani, michezo ni furaha. Kwa hiyo tunaamini vijana wetu tutawamudu vizuri na tutaimarisha ulinzi kuhakikisha haya mashindano yanafanyika vizuri pasipokuwa na wasiwasi, na tumhakikishie sisi kama serikali hasa ya mtaa kimsingi ambao tuko kwenye kamati ya ulinzi na usalama, na mimi kama mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama kwenye mtaa nikishirikiana na ofisi yangu ya serikali ya mtaa ikiwepo mwenyekiti pamoja na mtendaji na kamati nzima ya ulinzi na usalama, tutahakikisha tunaweka usalama wa kutosha kuhakikisha hapata kuwepo na vurugu, na kwa sababu vijana leo tunawafahamu na tunawamudu. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba hali itakuwa shwari na huko wanapenda michezo na nyinyi mtafurahia kwa kweli baada ya mashindano